إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea hadithi katika kitabu Sahih Muslim na tuko mlango wa 24, babu istihbabi taawudhi min adhabi alqabri, mlango wenye kupendezeshwa kujikinga kutokana na adhabu ya kaburi. Kaburini kuna adhabu, na huu ndio msimamo wa Ahlusunna wal Jamaa, unaenda sawa sawa na hadithi. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wanajinasibisha na Uislamu hawaamini adhabu ya kaburi, hawaamini adhabu ya kaburi, lakini adhabu ya kaburi imethibiti katika Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi mbalimbali. Babu istihbabi taawudhi min adhabi alqabri. Qala al-Imam Muslim rahmatullahi alayhi, hadathana Harun ibn Sa'id wa Harmala ibn Yahya, ametusimulia Harun ibn Sa'id na Harmala ibn Yahya. Qala Harun, amesema Harun, hadathana, ametusimulia. Wa qala Harmala, na Harmala akasema akhbarana ibn Wahab, ametuelezea Ibn Wahab. Qala akhbarani Yunus ibn Yazid, amenielezea Yunus ibn Yazid an Ibn Shihabi, amepokea kutoka Ibn Shihabi. Qala, amesema hadathani Urwatu ibn Zubair, amenisimulia Urwa ibn Zubair anna Aisha qalat, kwamba mama Aisha radhiallahu anha amesema dakhala alayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia kwangu, wa indi imra'atun min alyahud, na nilikuwa mbele yangu kuna mwanamke wa Kiyahudi, na mwanamke katika Mayahudi. Wa hiya taqulu, yule mwanamke ambaye yuko mbele yangu anasema, alshaarti annakum tuftanuna fi quburi, je, unajua ya kwamba mtafitiniwa, mtapewa mitihani katika makaburi yenu? Fitna ni yale masala mtu ambaye ataulizwa katika kaburi, ambayo ni masala matatu, ndio fitna: man rabbuka, madinuka, man nabiyuka. Ni nani mola wako, ni nani mtume wako, ni ipi dini yako? Masala ni matatu, hiyo ndio fitna. Kwa hivyo ukisikia mtapewa fitna, mtafitiniwa kaburini, manake mtaulizwa masuala. So usipojibu hayo masala ndio inakuja adhabu. Usipojibu hayo masala, sasa inafuatia ni adhabu. Kwa hivyo fitnatul qabri si adhabu ya kaburi, lakini ni masala ambayo yataulizwa katika kaburi, na kila muumini ataweza kuyajibu, na wanafiki watashindwa kujibu. Kafiri yeye anajulikana ni kafiri moja kwa moja, anaenda kuchomwa motoni, hakuna kuulizwa. Lakini hawa ambao wanafiki wataulizwa na watashindwa kujibu. Marabuka, mola wako ni nani? Atasema la adri, sijui. Manabiyuka, mtume wako ni nani? La adri. Madinuka, dini yako ni ipi? Nasema hajui. Ndiyo ataanza kuadhibiwa na malaika. Kwa hivyo Myahudi yule anamwambia mama Aisha, mnajua ya kwamba mtatiwa, mtafitiniwa, mtaulizwa masuala katika makaburi yenu. Qalat, akasema mama Aisha, farajaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ay fazia lisamai hadha alkhabar, fazia lisamai hadha alkhabar, Mtume akafadhaika baada ya kusikia habari ile. Fartaa Rasulullah, maanake fazia lisamai hadha alkhabar, Mtume akafadhaika kusikia habari ile kwa Myahudi. So Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa bado hajateremshiwa wahai kwamba kuna adhabu ya kaburi, kwamba kuna masala katika kaburi. Mtume alikuwa hajateremshwa wahai. Kwa hivyo kusikia habari ile kwa Myahudi Akafadhaika. Waqala, na akasema, innama tuftanu yahud, watakao fitiniwa ni Mayahudi. Innama tuftanu yahud, watakao fitiniwa ni Mayahudi, watakaoulizwa masala mazito ni Mayahudi katika makaburi. Qalat Aisha, akasema mama Aisha, falabithna layaliya, tukakaa kwa masiku. Falabithna layaliya, tukakaa kwa masiku. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha mtume akasema, hal sha'arti annahu uhiya ilayya, je, umepata kujua ya kwamba umepelekwa wahai kwangu, nimefunuliwa wahai kwangu, annakum tuftanuna fil qubur, kwamba mtapewa mitihani, mtafitiniwa katika makaburi. Kuna habari ewe Aisha ya kwamba umefunuliwa wahai kwangu ya kwamba nyinyi mtafitiniwa katika makaburi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa akapata wahai kwamba kuna masala kwa Waislamu ndani ya makaburi, taulizwa masala, ndio fitina wenyewe, man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka, au ma hadha rajulu alladhi bu'itha fikum, katika riwaya nyingine ndio nani huyu ambaye katumwa kwenu. Kwa hivyo mu'min atasema huwa Abdullah wa rasuluhu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mja wa Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama mnafiki atashindwa yeye kujibu. Qalat Aishatu, akasema mama Aisha, fasami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'du, nikamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo, yastaidhu min adhabi alqabri, Mtume anajikinga na adhabu ya kaburi. Baada ya kuteremshwa wahai kwamba mtafitiniwa katika makaburi yenu, kuanzia wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaomba ulinzi kwa Allah kumkinga na adhabu ya kaburi, kwamba kaburini mna adhabu baada ya kushindwa kujibu hayo masala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaomba kwa Allah na kujikinga epushwe na adhabu ya kaburi. Dakhala alayya Rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia kwangu, wa indi imra'atun min alyahud, na mbele yangu alikuwepo mwanamke katika Mayahudi. Wa hiya taqulu, na huyo mwanamke wa Kiyahudi alikuwa anasema kumwambia mama Aisha, alsharti annakum tuftanuna fil qubur, je, unajua ya kwamba mtapewa mitihani, mtafitiniwa katika makaburi? Qalat Aisha akasema, fartaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata mfadhaiko. Waqala, na akasema, innama tuftanu yahudi, kwa hakika watakofitiniwa ni Mayahudi. Qalat Aishatu, akasema Aisha, falabithna layaliya, tukakaa kwa masiku. Thumma qala Rasul sallama, kisha Mtume sallama akasema, hal sha'arti annahu uhiya ilayya, je, unajua we mama Aisha ya kwamba umefunuliwa wahi kwangu, annakum tuftanuna fil qubur, ya kwamba mtafitiniwa katika makaburi, mtaulizwa masuala katika makaburi. Qalat Aishatu, akasema mama Aisha, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'du, nikamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo, yastaidhu min adhabi alqabri, akawa anajikinga Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na adhabu ya kaburi. Kaburini kuna adhabu baada ya kuulizwa hayo masuala akawa hukujibu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anajikinga na adhabu ya kaburi. Qala Imam Muslim wa hadathani Harun ibn Sa'id, amenisimulia Harun ibn Sa'id wa Harmala ibn Yahya, na Harmala ibn Yahya, wa Amr ibn Sawadi, na Amr ibn Sawadi. Qala Harmalatu, amesema Harmala, akhbarana, ametuelezea. Qala al-akharani, na wale wawili wakasema, hadathana ibn Wahbi, amesimulia Ibn Wahbi. Qala akhbarani Yunus, akasema amenielezea Yunus, an Ibn Shihabi, amepokea kutoka Ibn Shihabi, Humaid, amepokea kutoka Humaid ibn Abdurrahmani, an Abi Hurairata radhiallahu anhu qala, amepokea kutoka Abi Huraira Allah amridhia, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baada dhalik, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo, Ya hapo, yani baada kuelezwa na huyo Myahudi, Mtume sallallahu baada ya hapo akasema, na baada Mtume sallallahu kuteremshwa wahai, yastaidhu min adhabi alqabri, ikawa anajikinga kutokana na adhabu ya kaburi. Qala al-Imam Muslim hadathana Zuhair ibn Harbi, amesimulia Zuhair ibn Harbi wa Ishaq ibn Ibrahim, Ishaq ibn Ibrahim, kilahuma, wote wawili wamepokea Jariri, kutoka kwa Jariri. Qala, amesema qala Zuhairu, amesema Zuhairu, hadathana Jariru, simulia Jariru, an Mansur, amepokea kutoka Mansur, an Abi Wail, amepokea kutoka Abi Wail, an Masruqi, amepokea kutoka Masruqi, an Aisha taqalat, amepokea kutoka mama Aisha radhiallahu anha amesema, dakhalat alayya ajuzani min ajuzi yahudi almadina, waliingia kwangu mimi vizee viwili wanawake, vizee wanawake wawili ambao ni vizee, waliingia kwangu mimi wanawake wawili ambao ni vizee katika vizee wa Kiyahudi wa Madina. Yani mudhafu wa mudhafu ilaihi, mudhafu mudhafu ilaihi, nyingi hapo eh. Dakhalat alayya ajuzani, waliingia kwangu mimi wazee wawili wa kike wazima, min ajuzi yahudi almadina, katika wazee wa Kiyahudi wa Madina. Sawa, min ajuzi mudhafu, yahudi mudhafu ilaihi, na hayo hiyo ni mudhafu, Madina mudhafu ilaihi. Ufahamu eh? Yahud ni mudhafu ya ajuz, alafu hapo hapo ni mudhafu ilaihi, alafu almadina ni mudhafu ilaihi. Faqalata, wakasema wote wawili, inna ahla alquburi, hakika ya watu wa makaburini, yuadhabuna fi quburihim, wataadhibiwa katika makaburi yao. Wanayosema hayo ni wale wazee wawili wa Kiyahudi, wanamwambia mama Aisha kwamba watu wa kaburini wataadhibiwa katika makaburi yao. Qalat, akasema mama Aisha, wakadhabtuhuma, nikawakatalia nikawakadhibisha, kwamba si kweli. Walam un'am an usaddiqahuma, wala sikupendezewa nafsi yangu. Walam un'am, wala sikupendezewa nafsi yangu, an usaddiqahuma, kuwasadikisha wawili hao, kwambia mmesema kweli. Haikupendezewa nafsi yangu kwa kuwasadikisha, maana niliwakatalia tu. Fakharajata, wakatoka wote wanawake wawili. Wadakhala alayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaingia kwangu sallallahu alaihi wasallam. Fakultu lahu, nikamwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inna juzaini, hakika wazee wawili wa kike, min ujuzi yahudi almadina, katika wazee wa Kiyahudi wa Madina, dakhalata alayya, wameingia kwangu. Fazaamata, wakadai, anna ahla alquburi, ya kwamba watu wa makaburini, yuadhabuna fi quburihim, wataadhibiwa katika makaburi yao. Faqala, Mtume akasema, sadaqata, wamesema kweli Mayahudi hao wamesema kweli. Innahum yuadhabuna adhaban, hakika wao wataadhibiwa adhabu ambayo tasmauhu albahaimu, wanyama wataisikia. Adhabu watakaadhibiwa wanyama watasikia. Mule kwenye makaburi watu huadhibiwa, wanapoadhibiwa wanyama wanakuwa wanapata kusikia wao, isipokuwa binadamu na majini, lakini viumbe wote wanasikia adhabu ile ambayo wanaadhibiwa waliomo katika makaburi, sababu hawana madhambi hawa. Kwa hivyo Allah huwapa kuwafahamisha baadhi ya mambo wakayajua, mwanadamu ikawa yeye hayajui. Kuona mambo binadamu ambayo yeye hayaoni, wao hao wanayaona. Mtume salama akawasadikisha Mayahudi wale na akasema wataadhibiwa au wanaadhibiwa, na wanapoadhibiwa wakapiga makelele, basi wanasikia wale wanyama. Qalat, Anasema Mama Aisha, fama raaituhu ba'du fi salati, sijapata kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo katika sala yoyote ile, illa yataawadhu min adhabi al-qabri, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anajikinga kutokana na adhabu ya kaburi. Kila sala Mtume anaosali kwenye tashahudi pale, kabla hajamaliza sala yake alikuwa anajikinga kutokana na adhabu ya kaburi. Akimaliza kusoma tahiyatu anaomba dua, na miongoni mwa dua anazoomba ni hii ya kujikinga na adhabu ya kaburi. Kwa hivyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasadikisha wale Mayahudi, na hivi ndivyo inavyo, ya ndio insafu ya Uislamu. Haki hata akisema nani, madamu ni neno la haki basi linakubaliwa. Ndio neno la haki linakubaliwa, madamu ni haki linakubaliwa neno hilo la haki. Kwa hivyo hapa wamesema Mayahudi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akathibitisha ni kweli. Na habari ya Bani Israeli zimegawika sehemu tatu. Habari ya Bani Israeli zimegawika sehemu tatu. Kuna sehemu ambayo inathibitishwa na Qur'ani au inathibitishwa na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo kuna habari ile ambayo inathibitishwa na Qur'ani na Sunna. Ikiwa inathibitishwa na Qur'ani na Sunna, au ima Qur'ani peke yake au Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii inakubaliwa moja kwa moja, yani imekuja uthibitisho wake. Kama hii Mtume kaithibitisha, ni maneno ambayo yamesemwa na Mayahudi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni ahlul kitabi hao, Mtume sallallahu alaihi wasallam akathibitisha, akayakubali. Kwa hivyo kuna aina hii, kama alivyokuja Myahudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rasulullah au ya Muhammad, ewe Muhammad, tunaona sisi katika Taurati kwamba Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama ataziweka mbingu katika fi usbu'in, katika isbu'in kidole, na ardhi ataziweka fi usbu'in, wada al-ardha fi usbu'in, ardhi ataiweka katika usbu'in, kidole kimoja, ataiweka bahari katika usbu'in, mchanga, yani ardhi yote ataiweka katika usbu'in. Mtume sallallahu yule Myahudi akaendelea kusema, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atasema ana al-malik, mimi ndiye mfalme. Mtume sallallahu alipoelezewa na Myahudi yule, Mtume sallallahu akaonyesha kucheka, akaonyesha kucheka, kumkubalia yale maneno yake ambayo ameyasema, tasdiqan liqaulihi, kumsadikisha yale maneno ambayo ameyasema. Kwa hivyo kuna sehemu kama hii ambayo inasadikishwa na Qur'ani au inasadikishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasadikisha yale maneno yake. Kwa hivyo hii inakubalika moja kwa moja. Na kuna masala ya ahlul kitabi ambayo ni yanaonekana kwamba moja kwa moja ni uongo, kwa hivyo haya yanakadhibishwa. Sehemu ya pili ambayo inaonekana moja kwa moja ni uongo, miongoni mwa hayo utakuta baadhi ya tafsiri zimetaja kisa cha Nabii Daud. Kwamba Nabii Daud alayhi salatu wassalam alikuwa katika wanajeshi wake kuna mtu mmoja mke wake ni mzuri, kwa hivyo akawa anamtaka, lakini njia gani ya kumpata mke yule? Akaona ampeleke katika jihadi yule mwanamme mwenye mke yule, ili akafe kule, mke amuoe yeye. Sasa habari hizi zinaelezwa mpaka katika tafsiri, baadhi ya tafsiri inaelezwa. Sasa masala haya ni masala ya Israiliyati na ni maneno ambayo kadhibu, uongo kabisa, ya kumsingizia mtume wa Allah maneno kama hayo. Kwa hivyo haya hayakubaliki moja kwa moja, inajulikana kwamba haya ni mukhtalaq, maneno ya kupanga na kusingizia uongo mtume, hayakubaliki haya. Alafu kuna sehemu ya tatu ambayo haijakubali, imenyamazia, yani haijakubali wala haijakataa. Ndio pale ambapo hadithu an bani Israil wala haraj, zungumzieni kuhusiana bani Israil wala hakuna ubaya, lakini faman kadhaba alayya mutaamida falyatabawa maq'adahu minan nar, anayenisingizia uongo kwa makusudi, basi akae tayari kwenda kukaa katika moto. Kwa hivyo kuna habari hii ya Bani Israili sasa ambayo haikadhibishi wala haija Kwa moja kwa moja kwamba inakubalika, ni maneno tu. Kwa hivyo kuzungumza masala kama haya, lakini usiyanasibishe moja kwa moja, basi hakuna ubaya. Lakini visa vingine vyovyote vya uongo au vinavyojulikana kwamba hivi ni vya uongo havikubaliki. Sasa hapa Mtume salama, hawa wamesema haki, Mtume salama akaithibitisha haki ile. Ni kweli, ni kweli. Hata shetani aliposema kweli, basi Mtume salama akamwambia Abu Huraira, sadakaka wa huwa kadhub, akakwambia kweli lakini wana sifa ya uongo. Akamwambia kweli kwamba Ayatul Kursi kwamba humkinga mtu na vitimbi vya shetani na humkinga mtu na ubaya. Jambo hili amekwambia kweli, lakini wao wana sifa ya uongo. Halafu kuna masala watu wafahamu baina ya kuikubali haki ambayo imesemwa na mtu hata kama ni muovu, haki kuikubali, na masala ya kusoma kwa mtu muovu. Masala ya kusoma kwa mtu muovu haikubaliki, lakini masala kwamba fulani kasema haki japokuwa ni muovu, hapo inakubalika. Ile haki inachukuliwa, lakini haikubaliki kusoma kwa mtu ambaye ni muovu. Kwa hivyo ni vitu viwili tofauti, sababu ahlul batil huwa hapo wanachanganya baina ya kusoma kwa mtu muovu, wao wakaona madamu haki imechukuliwa huku la kusoma mbali. Kusoma ina sheria yake, inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, hii ilmu hii ni dini, kwa hivyo angalieni wapi mnachukua dini yenu. Hayo ni maneno maarufu yako katika mukaddima ya Imamu Muslim, maneno ya Ibn Sirin. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baadaye akapelekewa wahai na akasema, Mayahudi hawa wamesema kweli, Mayahudi hawa wamesema kweli, swadakata, sema kweli wawili hawa wa kike, innahum yu'adhabuna adhaba, hakika watu walio makaburini wataadhibiwa adhabu ambayo tasmauhu albahaimu, watakuwa wanaisikia wanyama, adhabu wanyama watakuwa wanaisikia, illa thaqalaini, viumbe vyote watakuwa wanasikia isipokuwa binadamu na majini. Qalat, akasema Maisha, fama raaituhu ba'du fi salatin, baada ya hapo sijapata kumuona mtume katika sala yoyote, la taawadhu min adhabi alqabri, isipokuwa alikuwa anajikinga kutokana na adhabu ya kaburi. Qala Imam Muslim, amesema Muslim, hadathana Hannad ibn Sari, amesimulia Hannad ibn Sari, qala hadathana Abu al-Ahwas, amesimulia Abu al-Ahwas an al-Ash'ath, amepokea kutoka Ash'ath, an abihi, amepokea kutoka kwa babake, an Masruqi, amepokea kutoka Masruqi, an Aisha radhiallahu anha bihadha alhadithi, amepokea kutoka kwa Aisha Allah amridhie kwa hadithi hii. Wa fihi qalat, kwa hadithi hii amesema mama Aisha, wama salla salata, wala Mtume sallallahu alayhi wasallam hajasali sala yoyote baada ya hapo, baada dhalika, baada ya hapo tukio hilo, illa samaituhu yataawadhu min adhabi alqabri, isipokuwa nilikuwa namsikia anajilinda anajikinga kutokana na adhabu ya kaburi. Kwa hivyo kaburini mna adhabu na mtu anatakiwa ajikinge kutokana na adhabu hiyo. Babu mayustadhu minhu fi salati, huu ni mlango ambao wa kujikinga katika sala, yale ambayo dua ambayo inatakiwa mtu ajikinge nayo katika sala, ambayo tumesema ni kwenye tashahud al-akhir, tahiyatu ya mwisho. Kwenye tahiyatu ya mwisho kama alivyokwenda wanazuoni walio wengi, kwa sababu ya mwanzo inakuwa ni ikhtisari, ya mwanzo inasomwa ni ikhtisari, inasomwa kwa ufupi, kwa hivyo haitakiwi tunabu kurefusha pale, lakini ya mwisho ndiyo baada ya kumaliza basi unaomba dua, unaomba dua kama hii. Baadhi ya wanazuoni wamesema na ile ya mwanzo wanaomba dua, naomba dua na ya mwanzo katika aliyokwenda hivyo Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi. Qala Imam Muslim hadathani Amru Naqidu, amenisimulia Amru Naqidu wa Zuhair ibn Harbi, na Zuhair ibn Harbi qala, watu wawili wamesema hadathana Yaqub ibn Ibrahim, amesimulia Yaqub ibn Ibrahim ibn Saadi qala, amesema hadathana abi, amenisimulia baba yangu an Saleh, amepokea kutoka Saleh, an ibn Shihabi, amepokea kutoka Ibn Shihabi qala, amesema akhbarani Urwa ibn Zubair, amenisimulia Urwa ibn Zubair an Aisha qalat, kwamba mama Aisha radhiallahu anha amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yastaidhu fi salatihi min fitnati dajjal, Nimesikia Mtume sallallahu anataka ulinzi katika sala yake kutokana na fitna ya Dajjal, kutokana na fitna za Masihu Dajjal. Fitna hapa si kwamba ni masala kule katika adhabu ya kaburi, fitna adhabu al-qabri maana yake ni masala, maana yake kule ni masala mtu ataulizwa. Ndio Muhammad bin Abdul Wahhab Sheikh rahmatullahi alayhi akatunga kitabu akakiita Usulu Thalatha, misingi mitatu, ambayo ni kitabu muhimu sana, kila mmoja nadhani itakuwa amekisoma Usulu Thalatha, ambayo ni misingi ile mitatu ambayo mtu ataulizwa, man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Kaitaja na kafafanua vizuri. Hiyo ndio misingi mitatu, Usulu Thalatha, man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka. Kwa hivyo ni masala hayo ambayo mtu ataulizwa katika kaburi lake. Sasa hapa ni dua ipi ambayo unaisoma ya kujikinga? Kitu gani kinachotakiwa ukifanye? Anasema Mama Aisha, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasta'idhu fi salatihi min fitnati dajjal. Namsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anataka ulinzi, anajikinga, anajilinda, anajikinga katika sala yake kutokana na fitna ya Masihu Dajjal. Masihu Dajjal min bani Adam, Masihu Dajjal ni katika wanadamu, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anajikinga naye kutokana na sharia yake. Ma min nabiyyin illa andhara qaumahu fitnatil masihi dajjal, hakuna mtume yoyote isipokuwa amewaonya umati wake kuhusiana na Masihu ad-Dajjal. Kila mtume ameonya umati wake min fitnatil masihi dajjal, na fitna ya Masihu Dajjal. Kila mtume kutokana na ubaya wake huyu kiumbe, huyu kiumbe ambaye yuko hai, hajafa, yuko hai, amefungwa minyororo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaonyesha sehemu ambayo yuko huko Khurasan, yuko huko amefungwa minyororo, Allah amepasiri ni wapi hapo. Masihu Dajjali Tamimu Dari radhiallahu anhu na wenzake 30 wamemuona amefungwa minyororo karibu na bahari, karibu na bahari amefungwa minyororo, na akasema yeye ni Masihu Dajjal. Kila siku tunamuelezea kisa chake hapa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akathibitisha kwamba ndiye huyo huyo Masihu Dajjal ambaye aliyemuona Tamimu Dari. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akitaka ulinzi kwa huyu, Allah amlinde na muhifadhi kutokana na fitina yake ni kubwa, fitina yake ni kubwa. Ndio Mtume akasema, innakum tuftanuna fi quburikum qariban au mithla fitnatil masihi dajjal, nyinyi mtapewa mitihani katika makaburi yenu. Mitihani hiyo mtakopewa inafanana na fitina ya Masihu Dajjal. Masihu Dajjal atakapotoka hapo alipofungiwa, wafuasi wake itakuwa wengi ni katika Mayahudi na wanawake. Wengi itakuwa ni katika Mayahudi na yani na wanafiki. Ataingia duniani kote isipokuwa Maka na Madina, katika Sahihi Bukhari na Muslim, kwamba duniani kote ataingia na kufanya fitna hizo siku zake 40 ambazo ataishi, yamkuthu 40 yauman, ataishi kwa muda wa siku 40 atakapokuja katika dunia hii. Lakini yauman kasana wa yaum kashahr wa yaum kaljumaa wa sairu ayamihi ka ayamikum. Mtume sallallahu alayhi anasema katika hadithi Bukhari, siku 40, siku moja itakuwa urefu wake kama mwaka mmoja, Na siku ya pili nyingine ya pili itakuwa ni kama mwezi mmoja urefu wake, na siku ya tatu itakuwa ni kama Jumaa, manake kama wiki moja, na siku nyingine zilizobaki ni kama masiku yenu haya. Nakaa kumekucha, umekaa umeingia siku ya pili, ndio kama haya masiku yetu, siku 30 ngapi? 37 itakuwa ni kama masiku yetu. Kwa hivyo atafanya fitna kote, ataingia isipokuwa Maka na Madina. Katika milango yote ya Maka na Madina kutakuwa kuna malaika na panga zao, hawezi kuingia. Allah kailinda Maka na Madina, bado ni tukufu. Mtume sallallahu al-iman sayakrizu ila almadinati kama yakrizu alhayyatu ila juhriha, imani itarudi tu Madina kama vile nyoka anavyorudi katika shimo lake. Kwa hivyo hii bado itaonekana, bado vyovyote itakavyokuwa, bado ni mtukufu sehemu hii. Sasa Allah ndiye akishapafanya hivyo, ni patukufu tu. Kwa hivyo hata ukisema sijui kuna chezwa disco, sijui haramu tupu, sijui kunywa pombe, sijui hakuna ubora wote, sijui bora wapi, sijui bora Marekani, sijui bado patabakia ni bora tu kwa mujibu wa hadithi hii kwamba kote ataingia isipokuwa Maka na Madina. Sasa hao wanafiki waliomo humo Madina, yarjiful ardh, ardhi itatetemeka, wakataka wasitake, watatoka wamfuate huko huko aliko, lakini sio kuja huko waingie. Kwa hivyo ardhi ya Maka na Madina zitatetemeka. Kwa hivyo wale wanafiki wake wale ndio watatoka, watamfuata yeye. Kwa hivyo fitina yake ni kubwa, atakuwa na moto, amemiliki moto na pepo. Moto wake ndiyo pepo yake, yaani moto ule moto akikwambia na kuingiza motoni ndio anakuingiza peponi, na kuingiza peponi basi ndio unaingizwa motoni. Kwa hivyo mtu anaweza akafanya maasi akamuasi kwa yale ambayo hakumkubalia yale unayotaka, sababu yeye atasema ni Mungu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, nakwambieni enyi wafuasi wangu, innahu a'waru, yeye ni chongo, wa inna rabbakum laysa bi'awara, na hakika Mola wenu si chongo. Yeye ni chongo na Mola wenu sio chongo. Kwa hivyo mfahamuni kwa alama hiyo. Maktubun, ameandikwa kafir, kafir, ameandikwa kafir na harfu zake zimebaguka, kaf alfau arra, kafir. Yakrauhu kullu mu'min katib wa ghairu katib, ataisoma kila mu'min, tamuona akaandikwa kila mu'min, anajua kuandika na alikuwa hajui kuandika, anajua kusoma na alikuwa hajui kusoma, ataona hapa kaandikwa kafir. Hiyo ndio alama kubwa alionayo. Na nyingine fahamuni kwamba ni chongo, jicho moja la mkono wa kulia, twafia, limetoka kama zabibu, limetoka nje, jicho la upande wa mkono kulia. Mtume sallallahu anasema anayetaka apate ulinzi kwa huyo vile vile na hifadhi Suratul Kahfi ya 10 za mwanzo, azihifadhi Suratul Kahfi aya 10 za mwanzo zihifadhi. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, kuanzia hapo mpaka aya 10 hifadhi. Allah tamkinga na fitina yake. Na vile vile endelee katika sala yake kuomba kwamba Allah amwepushe na fitina ya Masihu Dajjali. Atamwita kijana mbele za watu, atamuua, atamwambia mimi ni Mola wako, atamwambia wewe sio Mola wangu. Atamkata pande mbili, upande mmoja uanguke huku na upande mwingine uanguke huku, watu wote watamuona. Atamwita tena afufuke, watu watafitinika, ataona huyu ndiye kweli, huyu ndiye Mungu, watamfuata. Lakini kijana huyu Baada ya kuwafanyia wengi, sababu wengine tamwambia kama wewe ni kweli ni Mola wangu, haya mfufue babangu au mamangu, basi atamfufua babako au mamako, lakini ni shetani, lakini atamfanya sura ya babako au mamako. Sasa mwanangu, muamini huyu ndio Mungu wako. Mtu atadanganyika na atamwamini Masihu Dajjali na kumfuata katika upotevu wake. Katika fitina alionayo, mvua itanyesha leo leo na mazao yataota leo leo na watu watavuna leo leo. Unaona fitina ndogo hiyo, kwamba leo leo mvua inanyesha, leo leo mazao tayari, leo leo yamewiva, leo leo na watu wanakula. Yote kuwadanganya watu. Lakini kijana atakapouliwa na atawaambia watu, msidanganyike, huyu ndio Masihu Dajjali kweli. Baada ya kufufuliwa na kumfufua kwa kwamba kishamtesa, atamwambia kwamba sasa nimepata hasa baswira kweli kweli kwamba wewe sio Mungu bali wewe ni Masihu Dajjal, muongo wewe. Na ataambia watu asikudanganyeni wala msihurike na huyu, huyo sio Mungu kabisa, na hana uwezo wa kumtesa tena yoyote zaidi yangu mimi. Kwa hivyo msimwamini huyu kijana, anaambia. Na ni kweli, kwa sababu hapo tena ndio atakapokuja Nabii Isa alayhi salatu wassalam na kumuua Masihu Dajjal. Kwa hiyo fitina yake ni kubwa. Atatembea katika ardhi karih, kama upepo vile, kalghaithi istadbaratuhu rih, kama mvua ambayo inapeperushwa na upepo, inaenda kwa spidi kubwa mno, ndivyo atakavyokwenda katika ardhi, kutembea ardhi yote duniani isipokuwa Maka na Madina kama tulivyosema, hatoingia. Amepewa uwezo huo wa kufitini watu. Kwa hivyo tunatakiwa tujikinge na fitina yake. Sema Imam Muslim rahmatullahi alayhi, wa hadathana Nasr ibn Ali al-Jahdhami, ametusimulia Nasr ibn Ali al-Jahdhami, Ibn Numair wa Abu Kurayb na Abu Kurayb wa Zuhair ibn Harb na Zuhair ibn Harb, jamia wote simulia an Waki, amepokea kutoka Waki. Qala Abu Kurayb, amesema Abu Kurayb, hadathana Waki, ametusimulia Waki. Qala hadathana Al-Auza'i, amesema ametusimulia Uzai. Hasani ibn Atiya, amepokea kutoka Hasani ibn Atiya. An Muhammad ibn Abi Aisha, amepokea kutoka Muhammad ibn Abi Aisha. Na Abi Hurairata radhiallahu anhu, amepokea kutoka Abi Huraira Allah amridhie. Wa Yahya ibn Abi Kathiri, na amepokea kutoka Yahya ibn Abi Kathiri. An Abi Salama, amepokea kutoka Abi Salama. An Abi Hurairata, amepokea kutoka Abi Huraira radhiallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha tashahada ahadukum, atakaposoma tahiyatu mmoja wenu, falyastaidh billahi min arba'i, ajikinge kwa Allah kutokana na mambo manne. Yaqulu, aseme Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, ewe Allah, hakika mimi najilinda kwako kutokana na adhabu ya jahannam. Wa min adhabi alqabri, najilinda kwako kutokana na adhabu ya kaburi. Wa min fitnati almahya wal mamat, najilinda kwako kutokana na fitna ya uhai na wakati wa kufa. Fitna ya uhai na wakati wa kufa. Uhai kuna fitina kubwa, mtu anaweza kufitinika akaingia katika shubuhati, akaingia katika madhambi. Kwa hivyo unajikinga kwa Allah, Allah kulinde na kuhifadhi. Na mamati mpaka wakati wa kufa ule, shetani hajakata tamaa mpaka wakati ule anataka kupoteze. Kufia yahudiyan au nasrania, kufa myahudi au kufa mnasara. Fa inna abaka mata yahudiyan au nasrania, babako alikufa katika hali hii, myahudi au mnasara, akafanikiwa. Kwa hivyo nawe kufa katika hali hii. Kwa hivyo mpaka Dakika ya mwisho ile shetani anakupoteza. Kwa hivyo unajikinga Allah kuhifadhi. Wa min sharri fitnati almasihi dajjal, na najikinga kwako kutokana na shari ya fitna ya Masihi Dajjal. Fitina yake ni kubwa. Kwa hivyo ya Rabbi, najikinga kwako ni hifadhi na fitina yake. Qala Imam Muslim, hadathani Abu Bakr ibn Ishaq, amenisimulia Abu Bakr ibn Ishaq, qala akhbarana Abu al-Yaman, ametuelezea Abu al-Yaman, qala akhbarana Shuaibu, tuelezea Shuaibu an Zuhri, amepokea kutoka Zuhri, qala, amesema akhbarani Urwa ibn Zubair, amenielezea Urwa ibn Zubairi, anna Aisha radhiyallahu anha zauja nabii sallallahu, kwamba mama Aisha Allah amridhie, ambaye ni mke wa Mtume sallallahu, akhbaratuhu, amemwelezea anna nabia sallallahu alaihi wasallam kana yad'u fi salati, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba katika sala, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabri. Katika sala wenyewe ni kwenye tahiyatu ya mwisho. Ewe Allah, hakika mimi najikinga kwako kutokana na adhabu ya kaburi. Wa a'udhu bika min fitnati al-masihi dajjal, na ninajikinga kwako kutokana na fitna ya masihu dajjal, mtihani wa masihu dajjal alionao, najikinga kwako. Wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamati, na najikinga kwako kutokana na fitna ya uhai na fitna ya wakati wa kufa. Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal maghrami, ya Rabbi, hakika mimi najikinga kwako kutokana na madhambi, najikinga kwako kutokana na madeni. Allah kuepushe usifanye madhambi, uende kwa Allah kwa salama, mjidhambi mikubwa usifanye. Alladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam, vijikosa vidogo vidogo usalimiki navyo, lakini mijidhambi makubwa uepukane nayo. Wal maghrami, na madeni. Madeni si jambo zuri. Mtume sallallahu alikuwa hasalii mwenye deni, alikuwa mwanzo alikuwa hasalii mwenye deni. Na Mtume alikuwa anauliza fi sahibikum dainu, mwenzenu ana deni? Akaambiwa na deni hasalii. Sallu ala sahibikum, salieni mwenzenu, yeye hasalii. Kama mara moja auliza mwenzenu ana deni, Abu Qatada asema ndio, anazo dinari mbili, anadaiwa dinari mbili. Mtume akasema salini mwenzenu. Abu Qatada akasema ya Rasulullah, ni juu yangu, talipa mimi. Hakutaka yule mtu anyimwe na sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nachukua dhamana mimi nitalipa. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsalia. Baadaye, baada ya siku ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonana naye, je, umeshalipa? Mbona ya Rasulullah, nilikuwa nimeshughulika. Baada hapo tena akaja kumuuliza umeshalipa? Akasema naam, nimeshalipa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akamwambia alana baradat alaihi jildatu, sasa hivi ndio amestarehe. Kwa hivyo ina maana muda wote ule bado, hata kama ni mtu mwema, lakini ana deni bado, alikuwa yumo katika dhiki, deni haijalipwa. Sasa wale wanaochukua dhamana wakasema, anemdai marehemu deni si tunamtusha huyu, kwa hivyo deni lishaondoka dhima yake, huyu maiti hana dhima, tunamsalia yuko safi. Ni kitu gani kilichokujulisha kwamba yuko safi na deni halijalipwa? Deni hasafiki mpaka lilipwe, kama Mtume alimwambia Abu Qatada radhiallahu anhu. Sasa wengine wanasema hatulipi bwana, watu wangu watakuja nilipia. Yeye anakopa tu, anakopa tu, halipi. Anasema watu wangu watakuja kunilipia. Watu wako wamekulipia, hajakulipia, mzigo juu yako uko pale pale, yaani mzigo wa deni uko pale pale, haufutiki kama hivyo wanavyofuta watu tu kwamba tunamtusha huyu, tunamwondosha huyu, tunamtusha huyu dhima. Hayo ni maneno tu anasema, eh? Ni maneno yao tu ambao wanasema, ni maneno ambayo hayana mezani yoyote, najisemea tu, najisemea maneno tu. Mzigo nini, deni haiondoki mpaka deni lilipwe. Kwa hivyo Mtume sallallahu salama alikuwa mwanzo hasalii kama mtu ana deni. Nilimuuliza Mtume sallallahu salama, ya Rasulullah, mtu akifa jihadi, je, nasamehewa madhambi yangu? Mtume sallallahu salama akamwambia naam. Baadaye kuondoka akamwambia nitieni, nitieni, akamwambia naam, Deni sasa hivi Jibril amenijia akanambia kwamba mtu akifa katika jihadi anasamehewa madhambi isipokuwa deni. Deni liko pale pale. Kwa hivyo anayedaiwa asione kwamba kapata ngawira, asione kapata ngawira, bali alipe madeni. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anajikinga kutokana na madhambi na madeni vile vile. Allah mkinge nayo, kiwa amelipa manake apate uwezo wa kuyalipa. Alafu na wanaodai madeni nao wastahimilie wale wanaowadai. Kiwa mtu akimwambia bado sijapata uwezo, akubali hilo. Wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, ikiwa ni mzito kulipa deni, hana uwezo yule anayedaiwa, basi apewe nafasi, asubiriwe. Fanadhiratun, asubiriwe ila maisara, mpaka atakapopata wepesi. Sio unadai tu, unadai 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 mpaka kwenye sala unamdai. Kasali, ngoja na mimi kakae pale pale ubavuni. Akitoa salamu tu ni mdai. Fanadhiratun ila maisara, Allah anasema mumsubirie mpaka atakapopata wasa wa kulipa. Binadamu eti, na anayedaiwa asione kwamba kapata ngawira, naye alipe. Madamu uwezo anao, basi alipe, asiseme tu nitalipiwa mimi. Umelipiwa ndiyo, hujalipiwa, deni liko juu yako na inakuwa ni mzigo kwako. Qalat, akasema Maisha, faqala lahu qailu, semaji mmoja akasema, ma aktharu ma tastaidhu min almaghrami ya Rasulullah, naona mara nyingi unajikinga na madeni, mjumbe wa Allah, mara nyingi naomba dua ya kujikinga na madeni. Faqala, Mtume akasema, inna rajula idha gharima, mtu anapopata deni, hadatha fakadhaba wa waada fakhlafa, mtu akiwa na deni atazungumza kusema uongo, ataahidi deni lako bwana nitakulipa siku fulani, hadi hiyo ninachukua nitakulipa siku fulani, lakini fa akhlafa, anaenda kinyume, halipi, halipi ule muda aliosema nitalipa, halipi. Kwa hivyo ni mtihani huu. Haya, kwa hivyo deni ni mtihani mkubwa, kwa sababu mtu akiwa na deni, Mtume anasema tasimulia kadha kadha kadha, ni mambo ya uongo, anafuata sema uongo, alafu ahidi kwamba nitalipa mimi, alafu ataenda kinyume, halipi ile ahadi aliyoweka, hatoitekeleza. Kwa hivyo deni ni jambo baya, deni ni jambo baya, na anajua mwenye kudaiwa, akimuona anaingia msikitini, akimuona anayemdai tu tayari uso ushaujika, uso ushabadilika, sio katika hali yake. Jeshi kwamba deni si jambo zuri. Taendelea inshallah.